Mpaka sasa hizi ukiangalia hakuna evacuation centers, sehemu za kuweza kunusuru watu kama kutatokea anguko la jengo au milipuko, hakuna sehemu hizo. Mpo nyie, hamjaikagua hilo swala na kuweza kudhibiti. Tunasema hakuna majengo yaliyojengwa sasa hizi mapya, hayana sehemu za kuweza kuchomeka pipe hizo kwa ajili ya kuweza kuokoa, kufanya swala la zimamoto, hayapo. Hayo ndio masoko ambayo yanajengwa sasa hizi. Mpo nyie, hatujui kazi yenu.
Lakini huenda yapo.
Tukija tutazungumza kwa sababu tunachokizungumzia ninachokizungumzia ni kitu ambacho nimekishuhudia dadangu.
Tutampa nafasi atalijibia.
Atazungumza tu, wewe niachie tu kidogo. Ndio maana nimeomba samani kabla.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Tunakuja kwa upande wa sasa wa zimamoto. Zimamoto hapa wanazungumzia neno elimu, watatoa elimu, watatoa elimu. Hilo neno elimu mimi nalisikia tangu nimeanza kukua, ila sijaiona hiyo elimu. Hawa bwana wanafanyaga mazoezi ya utimamu, kupima utayari. Wanafanya wenyewe. Ila ikitokea moto wanaokoa ni watu wengine, sio wao. Kwa maana kwamba mafunzo wanafanya peke yao kivyao, halafu zoezi la uokoaji anaenda kuokoa mwananchi ambaye hana taaluma hiyo. Yaani mfano kwenye masoko hakuna hata siku kumewahi kuwa na somo rasmi la watu kujua jinsi ya kupambana na moto na wajue hii flame gani, yaani moto ni wa sosi gani, tuweze kudhibiti kwa njia gani na hii tutumie njia gani. Hayo tu mafunzo hamna. Hata mazoezi ya utimamu tu wanaofanyaga ya kwenda kuokoa kwenye mabichi huko na nini wanafanya wao. Hawana ushirikiano baina wao na jamii ambayo inawazunguka ambao ndio nguvu kazi. Nikimalizia kwa mheshimiwa pale serikali za mitaa pale. Hao waheshimiwa hawa ndio wanahusika sasa na masuala ya kuuzauza maeneo hawa. Kwa hiyo wakati hii mipango yote ya hawa zimamoto sijui maafisa mipango hawa mabwana wanakaa kwenye kamati zao. Kwa hiyo baadhi ya sehemu wanakwambia wanatumia bylaw, wanabadilisha matumizi ya maeneo. Matokeo yake unakuta sehemu iliyowekwa kwa ajili ya kwenda kujistiri watu kwa ajili ya kuzima moto, wanaongeza, wanaweka kaflemu, wanagawana vile zile fedha. Sasa tunaweza tukawa tuna mikakati mingi hapa, tunatafuta kumlaumu TANESCO sijui nani kwa sababu hawapo. Hawa mabwana na hao wote hawana ushirikiano wa pamoja. Hapa kila mtu anapiga kivyake. Kwa hiyo hatuwezi kutatua tatizo la bahati mbaya wakati utengenezaji wa bahati mbaya unasababishwa na hii system ya kibahati mbaya. Halafu haiwezi kutokea hata siku moja problem creator akawa ndio problem solver.